Zungumza miaka 60 kwa mtu ni mzee kiasi. Kwa hiyo unaweza ukajua vile ambavyo wakati wote tumesherehekea miaka hiyo 60, lakini ladha, shauku ya Wazanzibari, shamra shamra za Wazanzibari zimekuwa za kiwango cha juu kila wakati. Tokea asubuhi tu majira saa 2 kiwanja hiki kilikuwa kina watu wengi kweli kweli. Nimekueleza kwamba getini pia misururu mirefu kweli ya Wazanzibari, wageni mbalimbali, basi wanatamani pia nao kuingia hapa kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea ama kile ambacho kitakuwa kinaanza muda usiokuwa mrefu. Sasa hivi viongozi mbalimbali ndio ambao wanawasili na ndio ambao tunawasubiri. Wakishakufika tu wote kwa jinsi ambavyo taratibu zimepangwa na wale ambao walikuwa wamealikwa pia, basi ndiko ambapo tutakuwa tunaanza shughuli yetu.
Hakika.
Na mtazamaji anayewasili sasa ni makamu wa rais wa pili hapa visiwani Zanzibar, Hemed Suleiman, ambaye ndiye anawasili pia na ndiye mwenyekiti wa kamati ambayo inasimamia shughuli nzima hii ambayo inafanyika hapa katika viwanja vya Amani.
Akiwa pia ni mwenyekiti wa kamati ya maadhimisho ya kitaifa. Tumpigieni makofi mengi tafadhalini mheshimiwa wakati anawasili. Kwanza leo ina ishara ya mambo mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika hapa na tokea tumeanza shamra shamra za maadhimisho yetu ya miaka 60 kwa shughuli mbalimbali za uzinduzi wa miradi ya maendeleo na uwekaji wa mawe ya msingi.
Na bila shaka lazima tuendelee kumpa pia heko kwa sababu kuanzia wakati ule mwezi wa 12 mwishoni mwaka jana, Januari nzima hii mpaka kufikia leo, basi kile ambacho ulikisikia, kile ambacho ulikiona, kile ambacho ulikishuhudia pia kikiwa miongoni mwa shamra shamra za kuelekea kilele ambacho tunakifikia leo, basi shughuli zote hizi ziliongozwa na makamu huyu wa rais wa pili hapa Zanzibar.
Kazi yote hiyo ilikuwa chini ya usimamizi wake. Tumpigieni makofi mengi sana. Asante.
ST Bongo, nyumbani kwanza.